Na mtazamaji, mazishi ya watu 19 wakazi wa Malanga, eneo bunge la Gem, kaunti ya Siaya, ambao waliangamia kwenye mkasa wa moto baada ya lori la kusafirisha mafuta kushika moto mnamo Julai tarehe 18 wamezikwa leo. Hata hivyo, familia mbili zingali zinasubiri matokeo ya msambojeni, yani DNA, kutambua maiti za wapendwa wao. Mwanahabari wetu Rose Wangui ana maelezo zaidi.
Beba hata kama ni kwa mgongo nitabeba.
Biwi la simanzi nje ya hifadhi za maiti za hospitali za Yala na Siaya. Jamaa na marafiki wamefika kupokea maiti za wapendwa wao kwa maziko. Watu hao 19 waliangamia kwenye mkasa wa moto baada ya lori la mafuta kushika moto wakiwa katika harakati za kuchota mafuta ya Bwerere. Mabaki ya watu 19 ambao ni miongoni mwa 22 waliofia kwenye mkasa huo yalitolewa leo kwa familia husika. Kati ya 19 hao, 11 walikuwa wamehifadhiwa katika hifadhi ya hospitali ya Yala. Hata hivyo, miili miwili ingali kutambuliwa na familia zinasubiri matokeo ya uchunguzi wa msambojeni, yani DNA.
First pia naambiwa result zangu zilisahaulika Siaya. Sasa hapo pia nilikuwa niko confused. Sasa kuja huku tena sijui niseme nini.
Kila siku nahangaishwa mara Yala mara wapi. Sasa tunaambiwa DNA hazijatoka last minute. Naomba kama hizo mwili huyu anaweza ona brother yake mtutolee, alafu nichukue sister yangu niende nizike nikuwe na amani tafadhali.
Sasa viongozi wa sehemu hiyo wametoa wito kwa mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya kutoa matokeo ya barabarani yaliyosababisha ajali ya lori husika.
We appeal to them to move with speed and expand the road, erect signs, proper road signs, and make it a safe place.
Baada ya kukabidhiwa jeneza la mpendwa wao, kila familia ilielekea nyumbani kumpa mkono wa buriani. Mmoja aliyetambuliwa kwanza alizikwa awali. Rose Wangui, NTV.